Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ikangamwani kama Ikangamwani, Mufindi kama Mufindi, Iringa Tanzania. Babu, shikamo.
Marahaba.
Nipe mkono, ongeza sauti. Shikamo babu.
Marahaba.
Unaitwa nani babu? Jina lako. Wewe unaitwa nani jina lako? Ilitawa.
Mwindichuma.
Mwindichuma. Mwindichuma ni mwenyeji wa wapi? Umezaliwa wapi Mwindichuma?
Nimesaliwa ipa Kangamwani.
Ikangamwani. Unakumbuka mwaka uliozaliwa?
Sikumbuki.
Ukumbuki?
Sikumbuki.
Kabisa. Kwa nini ukumbuki mzee? Ilikuwa zamani sana.
Sijui ni wala wasasi walikuwa wapumbavu, sibasindiki kusule.
Wazazi walikuwa wapumbavu, si watusindiki kushule.
Watitu kwa mrasi.
Babu anawachana wazazi wake, anasema hawakumpeleka shule. Unakumbuka kwenye babako alikuwa anaitwa nani?
Pasa.
Pasa. Kwenye familia yenu.
Abajangu.
Aba yako bebalinga.
Twa mwadada twatu badatu.
Badatu ba mwadada. Ba mama
Na mama badatu.
Badatu. Kwa mlikuwa sita. Aba yago mbevali vafwe au valikwiya?
Vafwe.
Mbevali. Mbevali sita. Kwa hiyo baba afwe, mama afwe, aba yago mbevali vafwe. Wewe ulibahatika kupata mama, uliwahi kuwa na mwanamke? Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa Sifute.
Sefute. Mlibahatika kupata watoto? Wangapi?
Wa mwadada ba.
Wawili. Wa mwadada wawili.
Abana bangu abahinza bisaba.
Saba. Aba mwadada wawili abahinza saba. Kwa hiyo tisa jumla. Walikuya.
Walikufa.
Mbevali. Watoto tisa wote walikufa. Kwenye tumbo lao walizaliwa sita huyu mzee. Yes, kuongea kwake kidogo ni tabu lakini tutaelewana kidogo kidogo. Kwenye tumbo lao walizaliwa sita, yeye kama yeye, na umemsikia na complain wazazi wake hawakumsomesha. Lakini ndugu zake wote walifariki. Babake na mamake pia walifariki. Alifanikiwa kuzaa watoto tisa, watoto wa kike saba, watoto wa kiume wawili. Haupo msikilizaji, malaika wako niko naye Ikangamwani Mufindi. Watoto wote tisa wamefariki. Na ninavyoongea na wewe huyu mzee yuko peke yake na Mungu wa pili. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba nyumba anayokaa imebomoka yote, utaiona nitakuonesha. Lakini anapoishi mzee nitakuonesha pia. Watoto tisa walikufa wote.
Wote.
Kati ya mke wako na watoto nani alitangulia kufa? Atangulie mama uva wako au walitangulia watoto?
Walitangulia watoto.
Watoto wote. Afu ndo akaja mama akafariki. Kwenye maisha yako yote ulikuwa unaishi kanyumba haka haka au
Haka.
Uikalige ba na uva wako? Ilikuwa wapi?
Huko milimani.
Milimani. Mkahamia hapa. Hapa ndo mkaanza kuishi.
Hao wengine iwa waliishia, iwa watoto wangu waliishia Ilunguru.
Ilunguru.
Alishia wawili.
Wawili. Hapa ngoja nipate kidogo taarifa nzuri kutoka kwa bibi hapa. Bado niko na Smart Gin Dry Gin, tuko Ikangamwani Mufindi, pole bwana. Mufindi Iringa Tanzania, nimekuja na Tigo pia. Kamwene.
Kamwene.
Mapigo. Ongeza sauti kidogo. Mimi naitwa Edo. Ilita unaitwa nani?
Frida Msovela.
Msovela. Frida. Huyu babu ni nani yako?
Ni babu, mjomba wake wa baba.
Aha, ni mjomba wake wa baba. Nipe historia yake kidogo. Wewe umekuwa unamuona, ameniambia alikuwa na watoto tisa wamefariki wazazi wake. Nisimulie historia yake kidogo. Kwa nini yuko peke yake?
Mke wake alikufa na watoto walikufa.
Zamani?
Zamani mimi nilikuwa nakuwa niwaona wawili. Wakaja kumalizia hapa. Walikufa wawili.
Alitokea wapi?
Mahame kule milimani kule.
Uko juu. Ndo wakaja hapa.
Hapa walikuja wawili.
Alikuja hapa na watoto wawili.
Walikufa wakubwa tu.
Wamefia hapa hapa?
Wakubwa.
Au wengine uliambiwa walikufa bado wadogo?
Mahame huko.
Walikuwa bado wadogo walikufa.
Walikuwa wanakufa wakubwa.
Wakubwa. Kawaida tu lakini malazi ya Mungu au kulikuwa kuna vitu vitu.
Zamani huko nyuma mimi nilikuwa sijazaliwa tuseme.
Lakini
Mahame huko nilikuwa nasikia.
Hapa Toka aanze hapa alikuja wawili.
Alikuja na watoto hawa
Mke wake alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo watoto wake aliokuja nao hapa alikuwa wa kike wa kiume?
Mwingine aliolewa akafa wakati mkubwa tumeshaolewa. Mwingine alikuwa hajaoa lakini umri ulikuwa mkubwa.
Mwanaume huyo.
Akafa basi.
Kwa hiyo wale walivyokufa hapa akabaki peke yake.
Peke yake.
Muda siku nyingi au?
Ni muda.
Muda mrefu Sasa yani sielewi.
Muda sana.
Mazingira niliyoyakuta hapa, yani anaishije? Nani anampikia? Yani anaishije? Nisimulie.
Saa nyingine mimi naweza nikawa sipo, mama ile nyumba ile pale. Nikiwa sipo mimi anampikia mama, nikiwepo napika mimi. Kwa hiyo tunatumika nyumba hizi mbili Kila siku mchana na jioni.
kila siku. Nyinyi ndio watu mnaomsaidia. Ila vinginevyo hakuna msaada.
Msaada haupo Ila kumpikia tunampikia.
kabisa.
Mimi sipo, mama anampikia.
Na ukitoa wewe hakuna ndugu mwingine tena.
Huyu shangazi mamake huyu. Kwa hiyo tuko watatu, anakaa pale juu pale.
Shida gani ambazo anazipata? Yaani unatamani labda nini hivi, labda kama asaidiwe.
Huyu sana labda macho anamsumbua.
Haoni vizuri.
Haoni. Ila mara kwanza kwa anaona, saizi haoni.
Sasa Macho.
Tatizo macho. Kuhusu kula huwa tunampikia.
Chakula safi. Macho. Na macho inaweza kuwa sababu ya umri au unafikiri nini?
Kuna baba mdogo mmoja anakuwa anakaa Singida. Kaenda kumkwangua. Sasa hilo mmoja ndio linamsumbua.
Hilo mmoja. Kwa hiyo Alioni kabisa.
na lingine alioni vizuri.
Choo kiko wapi hapa?
Chuana.
Hamna choo? Jamani. Kwa hiyo sasa anafanyaje? Babu, choo kilikuya.
Na sindo
Ile pale huwa naenda kile pale.
Kile.
Kile pale juu. Nimechoka kabisa. Yaani nimechoka kabisa. Anyway, wewe unasemaje? Edo amekuja, Ibo nimekuja. Unawaambia nini wasikilizaji? Kitu gani unahitaji labda babu amletee? Chochote. Kwa sababu wewe si ndio unayemlea. Wewe ndio unajua mahitaji. Nini na nini labda?
Labda huduma macho naye msumbua hayo.
Sana sana kikubwa macho. Kwa maana atafutiwe miwani au akwanguliwe.
Naona
Wamkwangue tena au miwani.
Sijui yani, si utafiti mnaoweza nyie.
Ila tu cha kwanza ni macho.
Macho
Inaweza kuwa miwani eti. Kwa kumsaidia hapa kuna kingine tena?
Unafikiri miwani? Sio miwani.
Sio miwani eh? Kumsafisha. Haya mama. Nashukuru, ngoja niongee na babu. Nilikuwa nataka nipate mawili matatu kidogo kutoka kwa bi mkubwa ambaye historically ni umesema ni babu eh? Historically ni babu ambaye anajua vitu vingi toka ambavyo alifika hapa kwa mara ya kwanza kwenye hichi kijiji akitokea huko Nyamahame. Alifika hapa akiwa na watoto wake wawili, lakini hao watoto wawili pia walifariki. So toka kipindi hicho mzee amekuwa akiishi peke yake. Babu, unakaa peke yako? Choo hamna, unaishije sasa babu? Yani kwa mfano kama pakilo hivi haja imekushika, waibita kwia.
Ndandi molamola.
Uibita mola unapandisha mpaka kule.
Mpaka pale.
Ukuteleka kama wasipokupikia majirani wigitanda icha kulia.
Hawa wakumela.
Wakukupela. Ili jicho linaumaje sasa kwa ndani? Liva mugati au Mugati.
mugati?
Sililava kabisa. Hebu inuka kidogo hivi ndilave. Ili huku. Sililava kabisa.
Limu lilava kidogo.
Kidogo. Ili huku linaona kidogo. Linaona kidogo. Pole sana baba.
Haya, asante.
Watoto wako nawakumbuka hawakuweza kufanya chochote kabla hawajafariki kukuachia chochote?
Hakuna.
Wakulecheki chochote? Na migunda ila uyela.
Hai migunda siku.
Kuko. Sasa siku hizi uone umemwachia nani migunda? Yeye nani ya ilima?
Hata. Lipole tu.
Limebaki lipole. Nikija utanipa nilime?
Utalima.
Na chene? Atige utalima. Babu yetu bana, hana story nyingi kabisa, hana story nyingi, lakini kila siku nimekuwa nikikwambia Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Imagine huyu mzee toka amepoteza wazazi, amekuja amepoteza mke, amekuja amepoteza watoto wake 9 wote, na amebaki idle kabisa. Yaani bila majirani kumsaidia kwamba sasa tunapika chakula na yeye apate, bila majirani kusema ngoja tuje tumuone tumsalimie, hali inakuwa tofauti kabisa. Yaani huyu ni mzee ambaye anaishi Peke yake.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.